19 nilipata changamoto moja kubwa sana, haikuwa ndogo. Jina la Bwana libarikiwe. Kipindi kile nilikuwa mwili wangu ulikuwa hauko sawa sana, kwa nikisikia maumivu ya hapa na pale nikawa sielewi, nikasema viko sawa, lakini inabidi tupime kipimo cha sukari ili tujue sukari yako ikoje, inawezekana tatizo lipo huko. Kweli walivyopima wakaniambia, bwana, hapa sukari ilipo sio sehemu salama sana kwako, kwa hapa ilipofikia. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukifanya masiala ikipanda zaidi ya hapa, maana nakumbuka ilikuwa kabla sijakula nikipima inasoma 16. Amen. Hapo sijakula hapo. Maana basheti yake upime kabla hujakula ndio utaijua kwamba inasoma ngapi. Ukiwa umeshakula hawawezi wakapata majibu vizuri. Ndio maana unapima kila asubuhi kabla ya kula. Kupima inasoma 16. Wakaniambia huu ni mwanzo. Ukifanya masiala tu hapa inakuwa ni ugonjwa kamili. Itakusumbua. Watu wa Mungu, mambo yalikuwa magumu sana. Ndio maana nasema kwamba hebu tumheshimu sana huyu Mungu tunayemwabudu. Sukari iliingia katika mwili wangu. Nakumbuka hata watumishi wa Mungu nilishawahi kuwashirikisha. Iliingia, ilikuwa ni shida. Nikaanza kupewa maelekezo namna ya vyakula. Amen. Haya majani haya, mpaka kuna siku nikataka kugombana na mke wangu. Nikamwambia huko hatufugi mbuzi, haiwezekani. Yaani inakuwa mkali sasa. Amen. Unakula sana majani, tena majani yenyewe unakula chupu chupu, hayana chumvi, hayana mafuta wala kitunguu. Chupu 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 chupu, unaambiwa kula. Nikasema mimi nakula hivi tena? Maisha gani haya? Nikamkuta mgongo amerundika kwenye ungo maji, nikamwambia hapana, haya leo sili haya. Haiwezekani, nitakulaje hii? Watu wa Mungu, ilikuwa sio kazi rahisi. Natamani soda lakini siwezi kunywa. Chai wenzangu wanaweka sukari, mimi nakunywa bila sukari. Vitu vitamtamu vya kujilamba hivi hapana. Mimi naviogopa. Jina la Bwana libarikiwe. Huo ugali wenyewe naulia timing, sio kula kula tu kila wakati. Ugali wangu wa kipimo ngumi, huwezi kuongeza zaidi hapo. Hali ilikuwa ngumu. Nikajikuta hata afya yangu inaanza kudhoofika kwa sababu kuna vitu fulani nilikuwa siwezi kuvila, hata afya yangu ilianza kudhoofika. Ilipita wakati mgumu sana. Na mbaya zaidi, najaribu tu kukuweka sawa uone namna ambavyo mtu ambaye yuko tayari kumtolea Mungu, Mungu anaweza kumwezesha popote pale atakapopita. Jina la Bwana libarikiwe. Ilifika wakati nilitoka kidonda. Umeshawahi kusikia kidonda cha sukari au umeshawahi kukiona? Ushawahi kukiona? Shughuli, mama nafikiri pale atakuwa anaelewa vizuri kwa sababu yupo kwenye afya. Ehe. Changamoto zake zikoje? Mimi nilipata hicho kidonda. Halafu hicho kidonda chenyewe hakikukaa sehemu nzuri hata kidogo. Yaani ukinikuta nimepiga suti natembea hivi, unasema huyu jamaa yuko vizuri sana huyu. Lakini nina maumivu, nina kidonda ambacho nilikaa nacho miaka minne. Miaka minne kidonda kipo ndani ya mwili wangu, lakini kilikuwa hakionekani. Anayekiona ni mke wangu, unajua mume wangu hapa ana kidonda. Hakuna mtu alikuwa anakiona hicho kidonda. Jina la Bwana libarikiwe. Miaka minne. Kikifunga siku mbili tatu unajisikia hapa sasa kama niko vizuri. Siku mbili tatu kinavimba. Kikivimba unapasua. Ukipasua kitoi usaha, kinatoa maji, na ukikamua kuna vinyamanyama tu namna hivi vinatoka toka namna hii. Nimeteseka jamani. Lakini nikasema hebu ngoja kwanza. Kwani huyu Mungu ninayemwabudu yuko wapi? Kwani Mungu huyu anashindwa kuniponya? Niliomba kila aina ya maombi, watu wa Mungu. Niliomba sana. Nikasema hii ngoma wacha nipambane nayo mwenyewe kwanza niione mwisho wake. Kama kweli huyu Mungu ninayemwabudu ni Mungu wa kweli, basi ataonekana katika hii hali ninayoipitia. Piga sana maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Ikafika wakati maombi yakafanya nini? Yakakata. Nikasema sasa Bwana litakalokuwa na liwe. Yaani nimekubali sheria. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nikaenda kuna wakati nikawa nawaza nikasema hapana. Hapa inabidi niongee sasa na Mungu mwenyewe. Eh bana, kuongea na Mungu ukiwa peke yako, yani unamuona kabisa Mungu amekaa mbele yako, yani unamuona kabisa amekaa hapa anakuangalia hivi. Nikasema mimi naongea na Mungu, naambia Mungu sikiliza, nimeshakutumikia sana. Kama ni sadaka nimeshakutolea sana. Kama ni kazi yako Mungu nimefanya sana. Hii hali Mungu, kama kweli mimi unanihitaji niifanye kazi yako, kama kweli unanihitaji Mungu, hii hali siitaki. Kama unihitaji bora uniondoe. Hii hali hapana. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nikiongea hivi kama mtu ambaye ninamuona amesimama mbele yangu. Ilipita wiki ya kwanza, ikaja wiki ya pili, ikaja wiki ya tatu, kile kidonda kilifunga. Kilivyofunga nikasikilizia.
Wiki ya kwanza nikasema labda kitainukia hapa, ikakata. Wiki ya pili kitainukia pale, ikakata. Wiki ya tatu mwezi. Nikamwambia mke wangu nimepona, akaniambia ah, masiala hayo. Nikamwambia nimepona mke wangu. Wewe ushaona unahangaika hangaika na mimi tena kwa habari hizi kidonda? Akasema hapana, wewe nimeshapona. Kwani kuna kitu kingine ulitumia? Nikamwambia hapana, nilimwambia tu Mungu nimechoka na hii hali. Kama mimi nimeweza kukutolea sadaka zako, nimekutolea Mungu wangu kwa ajili ya kujengea wewe, nimefanya kila inavyowezekana Mungu kwa ajili ya kazi yako. Kwa nini nipitia mateso? Mungu ameniponya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani nataka kusema kitu kimoja, lazima uwe na kitu cha kumwambia Mungu pale unapopitia mambo magumu. Sasa umefanya nini? Umefanya kitu gani cha kuweza kumkumbusha Mungu ama kumwambia Mungu, Mungu, hebu angalia hata hiki nilichokufanyia, kipi umefanya? Jina la Bwana libarikiwe. Nakumbuka hata mama yetu, changamoto aliyopitia ilikuwa ngumu sana. Ile hali ilikuwa ni hali ya kukatisha nini? Tamaa kabisa. Kwa wale ambao walimuona mwanzo, ni hali ya kukatisha nini? Tamaa kabisa. Amen. Lakini Mungu aliangalia ule moyo wake jinsi ulivyo. Amen. Leo mama yetu yule pale anakimbia kabisa. Mtu ambaye alikuwa hawezi hata kusimama mwenyewe, leo anakimbia. Sio jambo la kawaida. Sio kwa sababu yeye tu ni mchungaji, hapana. Ni kwa namna ambavyo anajitoa, anamjua Mungu anayemtumikia. Ndio maana leo mama akisimama hapa, haya mwenye 10,000 10,000, utafikiri ni MC kwenye sherehe kule, anapamba kwa namna zote, lakini hiyo anaifanya kwa sababu ana uhakika na Mungu anayemuinua mahali hapa, ana uhakika naye kwamba huyu ukimfanyia ya kwako lazima atafanyika, huyu ukimfanyia ya kwako lazima tu yatakwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu, ni maeneo muhimu sana kuyajua haya, muhimu sana. Usichukulie tu kawaida kawaida kawaida. Kumjengea Mungu ni kitu kizito sana. Unatoa pesa yako, lakini kwa malengo ya kumjengea Mungu unaweka alama kubwa sana juu ya Mungu. Ni alama kubwa sana, na utaishi vizuri wewe pamoja na familia yako. Vizazi na vizazi vitakaa sawa, havitataabika tena, havitataabika, havitataabika. Ndio maana mimi inapofikia wakati huu huwa najisikiaga raha. Mimi naona niko tofauti kidogo. Mimi nikisikia kumtolea Bwana huwa nasikiaga raha, nakimbilia kabisa. Yaani moyo wangu unakuwa na nini? Na amani. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee pale Hagai, msomaji wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Nisomee Hagai. Hagai sura ile ya kwanza, somee kuanzia ule mstari wa kwanza. Kinywa cha nani? Cha Hagai kusema. Akasemaje?
Bwana, wakati utupasao kuja.
Huu sio wakati utupasao kuja.
Huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Huyo ni Mungu anasema, ameliweka hilo neno kwa kinywa cha mtumishi wake Hagai nabii, ili aongee na wana wa Israeli kwamba watu hawa husema kwamba huu sio wakati wa kufanya nini? Wa kumjengea Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Uzuri kwamba hili jambo hata Mungu mwenyewe analijua kwamba inawezekana tunakwenda wote katika ujenzi, tunakwenda sawasawa, lakini inawezekana, japo sio kwa wote, aidha kwa mmoja wetu moyo wake unasema kwamba mbona huu wakati sio wakati wa kumjengea Bwana. Anakatisha tamaa, anasema huu sio wakati wa kufanya nini? Wa kumjengea Bwana, sio wakati wake huu. Kila siku tunatoa tu pesa, huu sio wakati wake. Hizo sauti zipo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu huwa hasemi tu kwa bahati mbaya, anajua. Akasema na Hagai, watu hawa yamkini ndani mwao wapo wanaosema kwamba huu sio wakati wa kufanya nini? Wa kumjengea Bwana. Anasemaje pale mbele? Mungu anayesema hivyo. Lakini kwa nini Mungu amesema hayo? Amesema kwa sababu watu hawa wameiacha nyumba ya nani? Nyumba ya Bwana. Wameacha kumjengea Bwana. Sasa ndo anasema ndio maana mnafanya kazi nyingi lakini mnapata nini? Kidogo. Wakati mwingine tunapata mishahara, lakini ile mishahara tunaiweka katika mifuko iliyofanya nini? Iliyotoboka toboka. Maana yake nini? Ukikuta kwamba umepata pesa, amen, unapata tu pesa, unakuta zinakuja taarifa mbaya, msiba, mtoto anaumwa, shangazi anaumwa, kuna hiki, kuna kile, mara mwisho wa siku pesa imefanya nini? Ndio maana ya mfuko uliotoboka toboka, kwa maana pesa yako haikai. Lakini tatizo analisema huku nyuma kwamba ni kwa sababu tumeiacha nyumba ya nani? Nyumba ya Bwana. Kwa hiyo wakati mwingine unaposita kumtolea Bwana kwa habari ya ujenzi, Amen. Hiyo pesa wewe izuie, lakini atakayokukuta ndo haya ambayo Mungu anasema. Jina la Bwana libarikiwe. Ndo haya anayosema haya. Utatumia nguvu kubwa sana, lakini huwezi kuyaona mafanikio. Jina la Bwana libarikiwe.